Kwa taarifa ambazo mimi niko nazo ni kwamba Yanga wanatafuta mwalimu mpya, lakini wakati wanamtafuta huyo mwalimu mpya wanahitaji sasa mwalimu aliyopo ajiuzulu kwenye nafasi yake na sio wavunje naye mkataba, kwa sababu gharama ya kuvunja naye mkataba ni kubwa. Inakadiriwa kwamba watatakiwa kulipa karibia milioni 600 na kitu. Sasa kitu ambacho Yanga wanaona kwamba kwenye bajeti yao hawana uwezo wa kutoa hiyo pesa kwa sasa hivi, kwa sababu pia mwalimu Romain Folz anataka atoe hela yake yote. Na kwa taarifa ambazo niko nazo mimi ni kwamba Yanga wako tayari kulipa hiyo pesa yote kwa mara moja, ila wanataka kulipa kwa awamu, kitu ambacho kinapelekea sasa hata delay ya kumpa thank you inakuwepo kwa kiwango. Kinachowakuta Yanga kiliwahi kuwakuta Simba miaka kadhaa iliyopita nyuma. Wakati Simba amemleta Didier Gomes da Rosa, alikuwa kocha wa mwisho kuperform kwenye falsafa ya klabu ya Simba. Walivyomtoa kaja kocha mmoja anaitwa Pablo Martinez.
Ndio. Hii ni Like Media. Kama ambavyo nafahamu siku zote tunapata wakati wa kupiga story na wachambuzi mbalimbali, watangazaji, makocha na watu wengine ambao tunapata maoni na mitazamo yao mbalimbali kuhusiana na kile kitu ambacho kinakuwa inatokea. Na hapa moja kwa moja kwenye line niko na Ngereza, niweze kuzungumza naye kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea sasa hivi. Kuna taarifa ambayo inaendelea sasa hivi kuhusiana na wananchi Yanga. Nataka nifahamu kama kuna chochote nakisikia hasa kuhusiana na kocha Romain Folz, lakini pia kuna kocha Roro kutoka pale Madagascar. Vipi taarifa zake? Vipi kuna chochote ambacho kinaendelea mpaka dakika hii? Ngereza, mambo vipi?
Niko fresh, niambie bwana.
Safi, mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda, tunashukuru Mungu.
Bwana, mimi nimekutafuta, nataka nifahamu kuhusiana na taarifa sasa ambazo zinaendelea sasa hivi. Kwa upande wako kuna kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi kuhusiana na masuala ya kocha kwa upande wa Yanga? Maanake kuna kocha ambaye tetezi nasema kuna kocha itabidi aondoke na mwingine aingie. Mpaka sasa kuna nini?
Of course yanazungumza mambo mengi, lakini mpango wa Yanga mpaka hivi sasa ni kuachana na mwalimu Romain Folz bila kujali kwamba wameshinda mechi ngapi ama wameshindwa kupata matokeo kwenye mechi ngapi. Kumbuka ni mwalimu ambaye tangu amejiunga na Yanga hajapoteza hata mchezo mmoja.
Ndio.
Lakini ambacho wanakiona wao kama viongozi na sisi pia wachambuzi tumekuwa tukizungumza mara kadhaa, especially mimi, timu haichezi vizuri. Kwa hiyo timu inahitaji kupata mwalimu mwingine mpya ambaye ataweza kuifanya Yanga kuwa timu tishio. Na kwangu pia namuona Romain Folz hatoshi kuwa kocha wa Young Africans. Ni kocha ambaye amepata bahati lakini hakuweza kuitumia bahati ambayo ameipata kwenda kuifundisha Young Africans. Na tangu mwanzoni anatambulishwa na kikosi cha Young Africans, mimi nilizungumza wazi kwamba ni kocha ambaye hawezi kuifanya Yanga kuwa timu tishio, na of course ndio kitu ambacho kimekuja kuonekana. Kwa hiyo wanatafuta mwalimu mwingine, lakini shida iliyopo ni bajeti pia ya Young Africans kwenye hili swala la kutafuta mwalimu. Unajua, nikwambie kitu kimoja, Yanga kule wanatafuta mwalimu mpya, lakini kwa taarifa ambazo mimi niko nazo ni kwamba Yanga wanatafuta mwalimu mpya, lakini wakati wanamtafuta huyo mwalimu mpya wanahitaji sasa mwalimu aliyopo ajiuzulu kwenye nafasi yake na sio wavunje naye mkataba, kwa sababu gharama ya kuvunja naye mkataba ni kubwa.
Ndio.
Inakadiriwa kwamba watatakiwa kulipa karibia milioni 600 na kitu. Sasa kitu ambacho Yanga wanaona kwamba kwenye bajeti yao hawana uwezo wa kutoa hiyo pesa kwa sasa hivi, kwa sababu pia mwalimu Romain Folz anataka atoe hela yake yote. Na kwa taarifa ambazo niko nazo mimi ni kwamba Yanga wako tayari kulipa hiyo pesa yote kwa mara moja, ila wanataka kulipa kwa awamu, kitu ambacho kinapelekea sasa hata delay ya kumpa thank you inakuwepo kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo yeye hataki kuondoka mpaka apewe pesa yake yote ndo atakubali kuondoka Young Africans. Lakini pia ukumbuke Yanga itabidi walipe pesa halafu watoe pesa walete mwalimu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kuleta mwalimu mwingine sasa nako ni pesa inatumika. Kwa hiyo hapo katikati wanaanza kuchekecha sasa. Tutoe pesa yote tutamleta mwalimu na pesa gani? Kwa maana kuna changamoto pia nyingine ya kwenye utoaji wa pesa pia kutoka kwa wahusika kwenda kwenye klabu, kuja kwenye kwa makocha ambao wanataka kuwapata, kwa maana ya kocha ambaye ataingia lakini pia kocha ambaye anaondoka. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ilipo. Yaani kwa kifupi ni kwamba kuna shida pia ya kiuchumi baina ya kwenye klabu ya Young Africans, kwa maana ya tutoe kiasi gani huyu mwalimu anaondoka inabidi tumlipe, na mwalimu anaingia pia tunatakiwa kumlipe. Sasa inakuwaje hapo? Tunacheza vipi karata hapo? Kama ikitokea Romain Folz anajiuzuru, manake hawatalipa chochote.
Kwa hiyo hiyo itakuwa ni faida kwao, kwa sababu pesa ambayo itakuwepo sasa watakuwa wataitenga kwa ajili ya kuleta mwalimu mpya. Lakini kama huyu mwalimu anataka kulipwa, manake inabidi sasa ipatikane pesa nyingine ambayo itatumika kwenda kumleta mwalimu mpya, kitu ambacho pia kinaonekana kama ni changamoto. Wamefanya mazungumzo na kocha wa Mauritania wa Madagascar, lakini mwalimu wa Madagascar yeye anachokihitaji ni kuja na benchi lake la ufundi ambalo pia ni kama gharama yake pia inaonekana ni kubwa, ndio maana pia dili nalo linaonekana kukwama, na kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba huenda pia dili hilo likakwama, na kama dili hilo litakwama, maanake itabidi watafute mwalimu mwingine sasa ambaye atakuja kuifundisha Young Africans, kwa sababu viongozi wakubwa wa Young Africans, kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba hawafurahishwi na namna ambavyo timu hiyo inacheza, na mpango wa kumbadilisha mwalimu upo kama kawaida, bila kujali kwamba watapata nini ambacho mwalimu mpya atakuja kukifanya ndani ya muda mfupi. Ingawa kuna taarifa ambayo nimepata jioni hii ni kwamba kuna uwezekano pia wakamrejesha Miguel Gamondi. Kwa hiyo hiyo pia inatazamwa kwamba huenda pia Gamondi akawa sehemu ya watu ambao wanaweza kuja kuchukua nafasi kutokana na kile ambacho amekifanya mpaka hivi sasa na Singida Black Stars.
Mbona kama inaonekana kocha wa Madagascar ni kama kaaga kwenye timu yake ya taifa. Hii inakuja inaleta picha gani kwamba anaweza kaaga wakati bado Yanga hajafikia makubaliano ya mwisho?
Sasa yeye alitaka kuja na benchi lake la ufundi. Kwa hiyo kama mpaka sasa hivi inaonekana, of course mpaka sasa hivi anaonekana ameaga, lakini kuaga kwake maana yake ni kwamba pengine Yanga wamekubali kufuata masharti yake, kwa sababu aliwaambia kwamba anataka kuja na benchi lake la ufundi na kama watamruhusu atakuja. Na baada ya Yanga kutoonekana kutokuwa tayari kupokea benchi lote la ufundi kutokana na gharama, walitaka kucancel ile deal. Sasa kuaga kwake pengine ni ishara kwamba wamekubaliana, anaweza akaja, lakini yule ni kocha ambaye ana uwezo mzuri sana. Nadhani tumeitazama Madagascar kwenye michuano ya CHAN, ni moja ya timu ambazo zina press vizuri sana, ni moja ya timu ambazo zinakuwa na kasi sana kwenye kushambulia, lakini ikipoteza mpira inakaba kwa haraka sana. Ni moja ya timu ambayo ilikuwa inacheza visoka zuri kweli kweli na inashambulia, inatengeneza nafasi, wanacheza mpira mzuri kiasi kwamba kwa klabu yoyote inatamani kuwa na kocha wa aina yake. Na ukiangalia timu nyingi siku hizi pia zimekuwa zikipata shida sana kwenye eneo la coaching. Tazama hata vilabu vikubwa namna ambavyo vina struggle kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo inawezekana Yanga wamekubali aje na benchi lake la ufundi, ndio maana ameaga, atakutambulishwa labda muda wowote. Lakini pia inawezekana ameaga kwa sababu anataka kwenda sehemu nyingine, pengine hiyo pia inawezekana. Lakini huyu ni mwalimu mzuri sana, kama Yanga watampata atakuwa na uwezo wa kuwasaidia, sio kama Romain Folz. Yaani mimi hata mimi ningepewa Yanga nifundishe ingecheza vizuri kuliko hii ya Romain Folz ambayo tunaiona sasa hivi.
Wanasema kocha wa Madagascar hata katika michezo tuliyoiona sio kocha ambaye anacheza total football au mpira wa kumiliki sana, ni kama naye ni direct football ambao anauongoza. Ukiangalia michezo yake iliyopita, huoni mashabiki pia wa Yanga watakuja kama ambavyo ilivyo kwa Romain Folz pia watasema hatuoni mchezo mzuri, kwa sababu Romain Folz pamoja na kwamba analalamikiwa, lakini timu yake ina flow na inafunga. Manake goli likiingia kwenye nyavu, manake kuna namna ambavyo sio pupu, manake kuna mipango imepangwa na watu wakafunga. Unafikiri huyo kocha anayekuja atatibu kweli malalamiko ya timu haichezi vizuri huko inashinda?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeeleza mjadala mzuri sana kwenye ishu ya aina falsafa ya club, kwa maana kuna total football, kuna direct football.
Ndio.
Unasema kwamba mwalimu ambaye anakuja ni mwalimu wa direct football, sio?
Ndio.
Na sio mwalimu wa total football. Unajua, unapozungumza direct football unaweza pia ikawa ina total football ndani yake, kwa maana timu ikawa ina haipossess mpira kwa muda mrefu, lakini inacheza sana kwenye zoni ya mpinzani, au ikawa haipossess mpira kwa muda mrefu, lakini inasubiri sana kushambulia kwenye transition. Sio kama umenielewa vizuri, kwamba timu itaenda itamwacha mpinzani aje kwenye eneo lake, akija kuja kwenye eneo lake wakishapokoja tu mpira wanatana hapo haraka kwenda kushambulia mpinzani.
Ndio.
Unamkumbuka kocha mmoja anaitwa Sead Ramovic wa Young Africans?
Ndio.
Ndani ya michezo kadhaa, nadhani kwa ni michezo 8 kama sikosei, alikuwa tayari timu yake imefunga zaidi ya mabao 20. Sio?
Yeah, ndio.
Timu yake ifunga mabao mengi sana ndani ya kipindi kifupi, kwa sababu ni
Kama 18 hivi kama atakuwa na kumbukumbu sahihi.
mabao kama 18 ndani ya kipindi kifupi sana. Lakini alikuwa ni mwalimu ambaye anacheza mpira kwenye zoni yake, kwamba yani Hamiliki mpira kwa uwanja mzima, kwa maana kucheza hata kwenye zoni ya mpinzani, ila yeye alikuwa anacheza sana mpira, anamiliki sana mpira kwenye zoni yake, then anawacha wale wanakuja na mpira. Akishawapokonya mpira, anaanza kukimbia haraka kwenye mapana ya uwanja na kushambulia kwenye eneo la katikati ya uwanja, kitu ambacho kinasaidia kufunga mabao mengi sana kwenye transition. Sasa yule ni mwalimu ambaye pia hata kwenye total football huwezi kumweka, lakini yeye alichokuwa anakifanya, kwa sababu ana wachezaji ambao wazuri ambao ni ball carrier, ana wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kushambulia nafasi za wazi, ana wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kupeleka pressure kwenye mpira na kushambulia kwa kasi. Akaamua kuwafanya wapinzani wacheze kwenye eneo lake, alafu yeye ashambulie kwenye transition, akaenda kufanikiwa. Nadhani tuliona Madagascar kwenye michuano hii ya CHAN.
Ndio.
Ni timu ambayo ilikuwa haimiliki sana mpira kwenye eneo la mpinzani, ile ilikuwa inamiliki mpira kwenye eneo lake, halafu wanashambulia kwa transition. Kwa hiyo ndio kitu ambacho pia nategemea kuja kukiona kifanya na Young Africans. Na mara nyingi kwenye timu ambazo zina wachezaji wengi ambao ni bora wenye uwezo mkubwa, unachohitaji kufanya kwanza ni kujilinda, halafu cha pili ni kushambulia kwenye transition kama unakutana na wapinzani ambao ni watukutu. Na Young Africans hata ikiamua kushambulia kwenye transition ina wachezaji wazuri. So hii, lakini bado hata ikicheza bado utaona atacheza mpira mzuri. Yaani sio kila direct football basi ni mbaya. Itategemea wewe sasa hiyo direct football umeichezaje. Kwa mfano Yanga ya sasa hivi zinapigwa pasi tatu, watu wamefika golini, automatically hiyo timu haiwezi kukufurahisha. Lakini kama watu wanaweza kucheza pasi tano sita za zile pasi ndefu za haraka haraka watu wakatembea, bado tunasema ni direct football ambayo pia ina manufaa kwenye timu, kwamba timu inakuwa na muundo mzuri wa kiuchezaji, lakini pia inakupa picha ya nini wanachokifanya uwanjani. Kwa maana mpira unavyofanya movement kutoka katikati kwenda pembeni au kutoka pembeni kuja katikati, unakuwa kwenye cheni ambayo inaeleweka. Sio hii ya sasa hivi ambayo unakuta pasi zinapigwa pigwa tu ovyo ovyo, hauonekani, nafasi zenyewe hazitengenezwi zina zenye maana, lakini pia hata matumizi ya nafasi zenyewe ambazo ni chache wanatengeneza bado hauoni hayo matumizi ya hizo nafasi zenyewe. Kwa hiyo kwenye direct kuna walimu ambao wanacheza direct ya kizamani, ndio mwalimu kama Romain Folz. Lakini kuna direct, kuna hii aina ya uchezaji mpya ya ambayo pia ni mwalimu haposesi sana mpira kwenye eneo la mpinzani, anaposesi sana mpira kwenye eneo lake, halafu anamvizia mpinzani ampokonye mpira akashambulia kwenye transition. Hicho ndio kitu ambacho makocha wengi ambao wanacheza direct siku hizi wameamua wanatumia sana mbinu za aina hiyo. Na tumeona hata Madagascar ndio aina mpira ambao wanacheza, kwamba hawaposesi mpira kwenye eneo la mpinzani, ila wanaposesi mpira kwenye eneo lao, halafu wakishawapokonya tu wale mpira wanakimbia au wanakaa sana nyuma ya mpira, wakishapokonya mpira wanaanza kukimbia kwenda mbele. Ndio namna ambavyo wanashambulia. Kwa hiyo nafikiri ni mwalimu ambaye anaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hayupo kwenye ile direct ya kizamani sana kama ambavyo tulikuwa na kina Jose Mourinho, kina mwalimu huyu wa sasa hivi wa Young Africans Romain Folz, kwamba mtu atakaa sana nyuma ya mpira, atachukua mpira atapiga pasi mbili tatu, ameshafika langoni. Haya sio aina hiyo ya mpira. Nadhani mpira wake kidogo uko soft na ni mpira ambao kidogo unaeleweka. Unajua pia kwenye timu, moja ya vitu vya muhimu sana unapotakiwa kuvitazama kwenye timu, ukiacha aina ya uchezaji wake, ni ule muundo wa timu, kwamba timu inakaa na mpira kwa muda gani, lakini ikipoteza mpira inaupata kwa muda gani, inavyoenda kushambulia inaenda kushambulia kwa muda gani na kwenye spidi ya aina gani, lakini pia namna ambavyo mnatengeneza ule muundo wa kiuchezaji, kwamba mnashambulia na watu wangapi, mnakaba na watu wangapi, lakini pia mikimbio yenu ikoje. Kwa mfano ukitazama Yanga sasa hivi ina changamoto moja.
Ndio.
Watu wanaweza wakawa watu wanaenda kushambulia, lakini unakuta walioko mbele kwenye eneo la mwisho la mpinzani unakuta ni wawili watatu. Angalia game hiyo iliyopita ile unakuta Boyeli yuko mbele, anakutana na mpira yuko peke yake mbele ya wachezaji wawili mpaka watatu wa Mbeya City, kama game ya Mbeya City kama unaikumbuka vizuri.
Ndio.
Kwa au unakuta sasa mchezaji anashindwa kupata msaada wa haraka. Lakini kuna timu ambayo inaweza kwenda inaweza kuwa inacheza direct, inacheza ndio direct football, lakini inavyoenda kushambulia unakuta ina wachezaji watatu mpaka wanne kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Ndio hiyo kwamba unashambulia kwenye transition na unaenda kupata nafasi vizuri na unafunga magoli. Kwa hiyo unakuta kuna timu zingine hata ule muundo tu wa kiuchezaji huonekani. Ndio Yanga ya sasa hivi, kwamba hata ule muundo wa timu kwamba inashambulie vipi, halafu pia ikabe vipi ikipoteza mpira, hauoni ikiwa hauioni timu ikiwa kwenye shape nzuri. Na hapo ndio sehemu ambapo watu wanasimamia kwamba timu haichezi vizuri. Sio kwamba wachezaji sio wazuri, no, wachezaji ni wazuri, lakini mwalimu ameshindwa kuwapanga wachezaji wake vizuri kwamba yupi akae wapi, afanye kitu gani. So kwa Yanga ikipata mwalimu tu ambaye ana uwezo wa kutumia vizuri spidi ya Pacome, Spidi ya Maxi Nzengeli, spidi ya Clement Mzize, spidi ile ya Mudathir Yahya, bado timu itakuwa na uwezo wa kuflow vizuri na ikapata matokeo vizuri bila shida aina yoyote ile. Kwa hiyo sioni kama huyo mwalimu anayekuja, mwalimu wa Madagascar yule, kama anaweza kuwasumbua sana kupata shida kwenye Yanga hii ya sasa hivi. Bado ana uwezo wa kuja na akafanya vizuri bila shida yoyote ile. Unajua huyu mwalimu yule ni version ya kina Sead Ramovic.
Ndio. Na ukiangalia jinsi ambavyo mashabiki wanalalamika ni kwamba kocha sio mzuri, pengine inaweza kaleta tafsiri nzuri kwamba Yanga ameangalia kwamba mbele ni giza, huenda huko hata magoli yasipatikane. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu dunia sasa furaha ya mwisho kabisa, hata FIFA wenyewe wanaheshimu kitu kinaitwa goli. Kama mwalimu anaweza kuwa na timu ambayo inapata magoli, kuna haja gani ya kutaka mpira mzuri wakati furaha ya mwisho ya shabiki ni goli?
Ngoja nikwambie kitu kimoja Lugano.
Ndio.
Yaani kadiri unavyozidi kucheza vibaya ndivyo ambavyo unakaribia kupoteza mechi. Kadiri unavyocheza vizuri zaidi ndivyo ambavyo unakaribia kushinda mechi nyingi zaidi. Umenielewa vizuri eh?
Kwa hiyo Ngereza, unaweza ukawa na timu ambayo inacheza vizuri inapoteza, au unaweza ukawa na timu ambayo inacheza vibaya inashinda. Nani, yupi kocha ambaye utaendelea kubaki naye kati ya watu wawili?
Timu ikiwa inacheza vizuri halafu inapoteza, maanake hiyo timu iko kwenye matengenezo. Kiasi kwamba ikija kukaa sawa ina uwezo wa kushinda hata mechi 20 mfululizo. Kwa mfano, Yanga waliwahi kuwa na kocha anaitwa Nasruddin Nabi.
Ndio.
Nafikiri unamjua vizuri.
Ndio.
Wakati ameanza na Yanga, Yanga haikuanza kufanya vizuri. Alikuja katikati ya msimu wa 2020-21. Sio? Alikuja katikati. Timu ikawa inacheza vizuri lakini haishindi. Kama unakumbuka vizuri.
Nakumbuka.
Mpaka wakakaribia kutaka kumfukuza. Lakini 2021-22 ndio ukawa msimu wake wa kwanza ambao umekamilika, ukiacha ule wa 20-21 ambao aliingia katikati. Baada ya mechi kama tano za kwanza timu yake ilivyojipata vizuri tangu ile imetolewa kwenye na Al Hilal Omdurman, ambayo ilikuwa ni mechi za kwanza kwanza kuwahi kwenye msimu wake wa pili, sio?
Ndio, ndio.
Ambao kwenye msimu wake wa kwanza ile ilivyoanza kujipata timu ikaanza kushinda mechi nyingi mpaka akaenda kuwa mabingwa kwenye msimu wake wa kwanza, msimu wake wa kwanza ambao ulikuwa ni Kofulo ambao ni 21-22, sio?
Ndio.
22-23 akatolewa kwenye michuano ya klabu bingwa na Al Hilal Omdurman, lakini timu ilikuwa inacheza vizuri.
Ndio.
Lakini timu ikawa na uwezo wa kushinda mpaka mechi 15 mfululizo inashinda. Baadaye ikaja kuweka rekodi ya kushinda mechi 40 na ngapi? 46 eh?
49.
49 bila mfululizo wanashinda.
Ndio.
Ni kwa sababu wakati ile timu inapoteza mara ya kwanza inacheza vizuri, lakini inapoteza kwa sababu ilikuwa kwenye matengenezo. Na ndio mara nyingi huwa timu zinazocheza vizuri zinapokuwa kwamba msingi wa timu mpaka ukamilike, icheze mpira wa kuvutia na matokeo yapatikane, ni process ambayo inachukua muda, kwamba itaweza kuchukua hata mwaka mzima kuitengeneza, lakini ikianza ikiimarika vizuri unaweza kucheza hata misimu mitatu ukiwa unatawala ligi vibaya vizuri kabisa bila shida yoyote ile, yaani hakuna mpinzani ambaye anakusumbua. Ndio Yanga ile ambayo tuliona ilianza kuwapa shida mpaka Mamelodi Sundowns, Al Ahly Benjamin Mkapa pale tuliona mwenyewe kuna ilikuwa anafika wakati alikuwa anaomba mechi imalizike, sio?
Ndio.
Na timu nyingi ambazo zilikuwa zinasumbua kama CR Chibabu, Riaz Belouizdad, CR Belouizdad wakawa wanapata shida sana pale Benjamin Mkapa, kwa sababu tayari timu ilishatengenezewa msingi, ikawa inacheza vizuri na wachezaji wakawa wamefiti vizuri kwenye falsafa ile na wakawa wanaupata uwepesi wa kupata matokeo mazuri. Ndio hicho ninachokisema kwamba ukitengeneza timu, yani timu ikiwa inacheza vizuri inaweza ikapata shida mwanzoni kwenye kutafuta ile consistency na muunganiko wa timu, lakini ikianza kushinda ina uwezo wa kushinda mechi nyingi mfululizo, hata mechi 20 hata 30 bila kupoteza. Lakini timu ikiwa inacheza vibaya, maana yake utatazama kwamba inacheza vibaya kwenye kitu gani, si ndio? Timu ikiwa inacheza vibaya kwa mchezaji mmoja mmoja, unasema okay, kwa sababu ni mchezaji mmoja mmoja, nitabadilisha wachezaji. Kwa maana ikifika dirisha la usajili, nitasajili wachezaji wengine ambao watakuwa na uwezo wa kuifanya timu wachezaji ili ambao wataweza kuifanya timu icheze vile ambavyo mimi nataka, sio? Lakini kama timu inacheza vibaya kwa sababu ya mpangilio wa wachezaji, kwa maana muundo wa kiuchezaji, na shida sio mchezaji mmoja mmoja, maana hiyo ni shida ya mwalimu. Ikiwa ina shida ya kucheza vibaya kwenye muundo, maana yake ni rahisi hiyo timu kupoteza ikikutana na mpinzani ambaye ni bora uwanjani. Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Sasa hii Yanga sasa hivi Inacheza vibaya sio kwa sababu ya makosa ya mchezaji mmoja mmoja yanayosababisha timu icheze vibaya, hapana. Haya ni makosa ya kimbinu ya mwalimu ambayo yanasababisha timu icheze vibaya, ambao sasa muda wowote ule mnaweza mkaja mkafanyaje, mkapoteza mchezo.
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ambacho kipo sasa hivi ni kwamba tunaposema Yanga anacheza vibaya, hatuzungumzi mchezaji mmoja mmoja, nazungumzia muundo wa timu kimbinu sio mzuri.
Kimbinu.
Sasa hilo sio shida ya wachezaji, hiyo ni shida ya mwalimu. Huwezi kuwa una Pacome, una Max Nzengeli, una Mudathiri Yahaya, una Kouma, una Celestine Ecua, una Clement Mzize, kwa wote kwenye eneo hilo la mbele la kiungo mshambuliaji, lakini bado ushinde kutengeneza nafasi, ni bado ucheze mpira ambao haueleweki. Au sasa utakuwa sasa una matatizo yako mengine, au ni wachezaji ambao kila mwalimu anatamani kuwa nao.
Sawa. Na kwa kumalizia, vipi ukiwaona Yanga hasa kwa upande wa viongozi, endapo kama wakimbakiza Folz, kwa maana Romain Folz wakimbakiza kwa mazingira haya ambayo yeye anataka milioni zaidi ya milioni 600 pewe wekwe mezani ndo aondoke, kama wakishindwa kulipa hii na wakimbakiza endelee kufundisha itakuwaje? Na
Nafikiri kati ya kitu ambacho kinaweza kuwafelisha Yanga ni pamoja na hili la kama uongozi wa Yanga utakubali kumbakisha Romain Folz, watakuwa wamepeleka timu sehemu mbaya sana, na inawezekana hata ule ufalme wao wa kutawala soka la Tanzania ukapotea. Kinachowakuta Yanga kiliwahi kuwakuta Simba miaka kadhaa iliyopita nyuma. Wakati Simba amemleta Didier Gomes da Rosa, alikuwa kocha wa mwisho kuperform kwenye falsafa ya klabu ya Simba. Walivyomtoa akaja kocha mmoja anaitwa Pablo Martinez.
ndio.
Pablo akawa anaitoa Simba kwenye falsafa yake, akaja kwenye falsafa nyingine ya direct football, kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Pale ndio Simba ilianza kufa na Yanga itaanza kufia hapa, kama mwalimu, kama uongozi wa Yanga utaamua kumbakisha Romain Folz kuendelea kuwa kocha mkuu wa Young Africans. Hapa ndo Yanga itakapoanzia kufia, kwa sababu huyu ni mwalimu ambaye anaitoa Yanga kwenye falsafa yake mama na kuipeleka kwenye falsafa nyingine, kitu ambacho kitapelekea kuna baadhi ya wachezaji watakuja kushindwa kucheza vizuri.
Lakini Ngereza kama utakuwa unakumbuka falsafa ya Yanga toka kipindi cha nyuma kina Ngasa ni direct football, wamebadilika tu hapa katikati.
Ni kweli ilikuwa direct football, na ndio maana ilikuwa na mawinga wa direct ambao walikuwa wanashambulia direct.
Ndio.
Na kama unakumbuka hata wakati Yanga inatengenezwa na Nasreddine Nabi, moja ya maeneo ambayo waliendelea kuyabakisha kama mhimili wa timu ni maeneo ya mawinga wa pembeni ambao wanashambulia direct, kina Jesus Moloko, kina Tuisila Kisinda, sio?
Ndio.
Lakini Yanga sasa hivi haichezi direct football, ndio maana inatumia mawinga ambao ni midfield, mawinga ambao timu ikipoteza mpira wanaingia ndani kucheza kama viungo wa kawaida. Timu ikienda kushambulia wanafunguka, wanaenda kushambulia kwenye mapana ya uwanja na wanaenda kwenye mapana ya uwanja kwa kupokea tu mpira. Ukishapata mpira wana cut in kwenye half space, wanaingia ndani. Maana yake tayari timu ilishatoka huko tangu muda mrefu. Ndio maana sasa hivi Yanga haina mawinga wa direct. Mawinga wote ambao wapo Young Africans ni wale mawinga wa version ambao ni version ya viungo. Sasa hivi watu kama kina Tuisila Kisinda, kina Jesus Moloko, kina Simon Msuva, hivyo kina Mrisho Ngassa, huwezi kuona tena Young Africans kwa sababu Yanga ilishatoka kwenye falsafa ile ya zamani, wapo kwenye falsafa hii ya kuposesi mingine. Ndo kina engineer wakaja wakaingia baadaye, akiingia kama mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ndani ya Young Africans, wakaanza kufanya mabadiliko taratibu taratibu, mabadiliko taratibu taratibu yakaanza kama kufanyika. Baadaye ndo inakuja kutengenezwa Yanga hii ambayo tunaiona inaotesa sasa hivi. Kwa hiyo haya mabadiliko yalishafanyika muda mrefu. Kwa hiyo huyu mwalimu ambaye wanamleta sasa hivi ambaye anacheza direct, kwa nini nasema anaenda kuiua Yanga? Anaenda kuiua Yanga kwa sababu itabidi pia abadilishe na wachezaji, kwamba wale wachezaji kwa sababu sio wa direct football, inabidi wabadilishe wawe na uwezo wa kucheza kwenye falsafa hii ya direct football, ambao pia kuna wachezaji wataweza, kuna wachezaji watashindwa. Sasa ikiwa watafanikiwa wengi, basi mwalimu atafanikiwa. Ikiwa wameshindwa kufanikiwa wengi, basi mwalimu atakwama. Kwa mfano, angalia mechi yao dhidi ya Mbeya City. We are not speaking about Mbeya City kuwa wagumu tu, tunazungumzia pia kuhusu namna ambavyo Yanga imestruggle hata kwenye kutengeneza nafasi. Lakini pia hata kama Mbeya City walikuwa wagumu, Yanga wana quality ambayo ni class A kwenye mpira wa Tanzania. Sasa kama una quality A ambayo ni class A kwenye mpira wa Tanzania na unashindwa kuifunga timu kama Mbeya City ambayo ni timu mpya imepanda ligi kuu kwa msimu huu, though wana rekodi nzuri kucheza dhidi ya Young Africans, Bado lazima tukuulize maswali mawili matatu, hata angalia namna ya utengenezaji wa nafasi, utengeneza nafasi ngapi? Kwa hiyo Yanga wakubali tu kwamba Romain Folz ni mwalimu ambaye walimtabiria mambo makubwa kama club, lakini ameshindwa kufanya hivyo. Na kama uongozi wa Young Africans unataka kujiingiza kwenye lawama ambazo sio za msingi sana, basi wabaki na Romain Folz kwa sababu hizo lawama atazikuta. Lakini kama hawataki lawama ambazo sio za msingi sana, it is better wakaachana naye akaondoka, wakatafuta mwalimu mwingine. Msimu uliopita amebadilisha makocha mara tatu, lakini bado ameenda kuwa mabingwa kwa sababu walijaribu kuleta makocha ambao wana uwezo wa kuendeleza pale pale ambapo Gamondi alikuja kuishia na wakaenda kufanikiwa. Sasa hivi huyu mwalimu wa Yanga Romain Folz ameanza pre-season tarehe 8 mwezi wa kwa tarehe 1 mwezi wa 8, sio?
Ndio.
Manake mpaka tunapozungumza leo ni tarehe 10, sio?
Ndio.
Ana siku 70 yupo na Yanga, ambao ni miezi miwili na siku 10. Sasa miezi miwili na siku 10 bado timu haichezi kwenye muundo mzuri wa namna ya kushambulia na kukaa na kukaba. Sasa wewe mwalimu atakupa nini hata ukiendelea kubaki naye kwenye timu? Gamondi ametoka Singida, Singida ilichelewa kuanza pre-season kidogo. Lakini angalia Singida inavyocheza. Kuna sehemu unaona hii ni weakness ya mchezaji mmoja mmoja. Lakini kimuundo wa kiuchezaji unaona timu inacheza kwenye muundo mzuri na timu inacheza mpira ambao unaonekana. Kwa hiyo lazima Yanga wakubali kwamba kimbinu mwalimu wao ameshindwa kuwatumia vizuri wachezaji waliopo.
Alex Ngereza, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu. Naam, tulikuwa tunapiga story na Alex Ngereza hapa. Tumepiga story nyingi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Yanga mpaka sasa. Tetesi na za ndani kabisa ni kuhusiana na kocha Romain Folz. Anataka zaidi ya milioni 600, mzigo uko mezani, aondoke zake. Yanga anarudi nyuma, anasema kwamba bwana, mzigo mkubwa sana. Endelea na shughuli mzee wetu. Tumepata hayo. Subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanakupa taarifa na michapo mbalimbali kila wakati. Mimi naitwa Lugano Israeli. Ciao.